Serikali imesema kupitia tamko la waziri la mfuko wa bima ya afya NHIF, serikali imesema imeondoa utaratibu wa bima za vifurushi za watoto. Nisemee kidogo hili. Kwa utaratibu uliokuwepo mfuko wa bima ya afya, mzazi ilikuwa hata kama wewe hauna uwezo wa kujilipia bima wewe mwenyewe, lakini una kahela kako kidogo, shilingi 50,400, unaona ujali kwa haraka kwa hali yako duni ya kiuchumi, maisha ya mtoto wako, unakwenda kumkatia bima mtoto, mtoto apate bima hata kama wewe unahangaika na ugumu wa maisha. Sasa serikali jana imetoa tamko kwamba bima hizo za kuwakatia watoto hazitakuwepo tena, kwamba watoto wenye bima zikishaisha muda wake utaratibu huo hautakuwepo tena. Badala yake serikali inasema sasa, ili mtoto apate bima lazima kwanza wewe mtu mzima uwe na uwezo wa kukata bima ya mtu mzima na ukate ya familia nzima. Kama una uwezo huo, mtoto wako hapati bima moja kwa moja. Rorya, mnalikubali hilo? Mnalikubali hilo? Kama Rorya mnalikataa, naomba mikono juu Rorya, kwamba hilo halikubaliki. Ama sio uongo? Ni nini? Sio uongo huo? Si uongo wa serikali huo? Sasa kupitia mkutano huu wa Rorya, maana mikutano hii ya hadhara pamoja na mambo mengine ni sehemu ya Chadema kupitia jukwaa lake kutumika kama sauti ya wananchi. Sasa ili waziri na serikali na Rais Samia wasije wakasema hayo ni ya Chadema peke yake, mimi naomba kutoa hoja tu kama zile hoja tulizokuwa tunazitoa bungeni kwenye bunge hili letu wote wananchi. Hoja yangu ni kwamba waziri wa afya ajitokeze aondoe huo utaratibu katili utakaoumiza watoto wa Tanzania. Wangapi Rorya mnaunga mkono hiyo hoja? Hata viongozi wote wameunga mkono. Na jambo hili serikali kwa watoto ni bure, ni vipi hata bima ya 50,000 sasa mtoto wa Kitanzania hawezi kuipata? Jambo hili halikubaliki. Kwa hiyo ni jambo ambalo nitaka nilisemee.